Ndugu zangu, kimsingi nimshukuru sana Mungu. Huko nilikokwenda kuna watu nilikuwa siwajui, kuna maeneo sijawahi kufika, lakini nawaambieni malezi mlionipa yalinisaidia kupata wenyeji kila nilikokwenda. Leo ninapokuwa mwenyekiti wa taifa wa vijana, nawahakikishia vijana wenzetu wote mlioaminiwa ndani ya serikali na vijana wenzetu wote mlioaminiwa ndani ya chama, mmepata mkono imara wa kuwavusheni katika majukumu yenu. Na vijana wote nchini, nendeni mkapambanie heshima za vijana wenzetu, nendeni mkapambanie maslahi ya vijana wenzetu bila kuogopa. Zama hizi ambazo mimi Mporipori nimekuwa mwenyekiti, vijana biskuti hawana nafasi. Kama mwenyekiti wa mkoa ni kijana, mkuu wa mkoa kijana, diwani kijana, mtu wa kwanza kumtia moyo ni sisi vijana wenzake. Na anapokosea sisi tusiongeze na kuongoza mapambano ya kumvunjia heshima barabarani. Sisi tumuite kama kijana wenzetu, tukae naye, tumsaidie. Mimi kufika hapa ni kazi ya ushauri wa vijana wenzangu wengi. Nilipokosea waliniambia, walinikosoa, walinishika mkono, mpaka nyinyi watu wa Tanzania nzima mmeniona. Ni kazi ya vijana wenzangu waliotusaidia kufika hapa. Pamoja na haya yote, ndugu zangu, niseme uchaguzi umekwisha, sasa rasmi tukutane kazini. Ipo tabia mbaya sana, tabia ya sisi kupuuza mashirikiano ya kazi. Heshima ya meya ni madiwani wake, heshima ya madiwani ni mbunge wao, heshima ya wananchi ni mkuu wao wa wilaya. Tujifunze kusemeana mema, wana CCM. Semeaneni mema. Haiwezekani wewe mwana CCM hujawahi kuona jema la diwani wa CCM, hujawahi kuona jema la mbunge wa CCM. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichopewa dhamana ya kuongoza serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafanya kazi kubwa sana. Kazi hii inayofanyika lazima tufanye kazi ya ukalimani wa kazi inayofanyika kwa wananchi wetu. Tuwaambie ni kwa nini standard gauge, tuwaambie ni kwa nini viwanda, tuwaambie ni kwa nini tarmac roads, tuwaambie ni kwa nini bajeti inapungua ama inaongezeka. Wakalimani wa kazi ya serikali ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tusiwaache wananchi wapate tabu kuelewa serikali inamaanisha nini. Sisi viongozi wa chama tukawasaidie wananchi kujua serikali yetu inafanya nini. Dhamira ya serikali chini ya rais, dhamira ya serikali kwa wakuu wetu wa mikoa, dhamira ya serikali kwa wakuu wa wilaya, wabunge na madiwani ikatafsiriwe na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na pale inapobidi waalikeni hao viongozi wa serikali watoe ufafanuzi wao wenyewe juu ya mambo mbalimbali ili wananchi wetu waelewe serikali yao inafanya nini. Ndugu vijana, naomba niwaambieni kuhusu habari ya maslahi ya vijana, nafasi ya vijana, mwelekeo na dira kwa vijana. Naomba niwaambieni, muda wa kampeni umekwisha. Mkisikia Kheri ana ugomvi na mtu, mjue tumetofautiana kwenye maslahi ya vijana. Sehemu ambako maslahi ya vijana yatachezewa, hatutocheka na mtu. Wakurugenzi wangu, zipo kazi ndogo ndogo mnazitolea zabuni kwenye halmashauri. Wasilianeni na vijana, kwa maana ya wenye viti wa vijana wa wilaya zenu. Mkitangaza mkahitaji vijana wa hizo kazi, wawapeni, hawa ndio wenye vijana. Haiwezekani unashughulika na mambo ya vijana alafu mwenyekiti wa vijana hajui. Haiwezekani. Kwa hiyo agizo langu kuanzia sasa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, mnaposhughulika na mambo ya vijana, shaurianeni na wenyeviti wa vijana, wapo kwenye kila wilaya. Nendeni mkasaidie vijana wenzetu, nendeni. Lakini pia serikali ikiwa na ajenda, vijana tubebe ajenda ile ili ifanikiwe. Vijana wa CCM, nendeni mkabebe ajenda za serikali ili zifanikiwe. Ajenda ya serikali ikifanikiwa, ilani yetu itatekelezwa. Ilani yetu ikitekelezwa, imani ya watu wetu kwa chama itaongezeka. Imani ikiongezeka, chama chetu kitashinda.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.